Mpenzi, ninaomba ufanikiwe
Beloved, I pray that you succeed
katika mambo yako yote,
in all of your things,
kama vile roho yako
as your heart
ifanikiwavyo.
prospers.
Tafuta kwanza roho yako kumpata Mungu na uweza na nguvu.
Find first your heart to get God with might and power.
Roho yako kwanza impate Mungu na uweza na nguvu.
Your heart first to get God with might and power.
Na ndio maana Kristo akasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
And that's why Christ said, seek first the kingdom of God and his righteousness.
Mwaka wa 2025, Januari hii, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake,
This year, 2025, this January, seek the kingdom of God and his righteousness
ili uweze kutembea kwenye utele, ili uweze kutembea kwenye sarafu.
so that you can walk in plenty, so that you can walk in the coin.
Lazima umtafute Mungu na uweza na nguvu ndani yako.
You must seek God with might and power inside of you to dwell,
Binti yangu, kwanza aweke makao, achukue nafasi, atawale roho, atawale nafsi, atawale akili zako, atawale hatua zako, atawale macho yako, atawale hisia, atawale kila ulicho nacho.
to take over, to have authority, to have authority of your soul or your mind and your heart and your steps, your eyes.
Wewe ukawe chini ya Roho Mtakatifu akutawale na kukuongoza. Utele sio wa kutafuta, utatoka magharibi, atasababisha, atainua kabila za watu. Lakini kwanza ushirika na Roho Mtakatifu.
But first, fellowship with the Holy Spirit.
Na huwezi kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kama akili zako zimetiwa ganzi.
And you cannot have fellowship with the Holy Spirit if your mind has been blinded.
Huwezi, huwezi, huwezi kuingia kwenye utele kama hujamtaka Mungu.
You cannot. You cannot. You cannot enter into plenty
Na kwanza umpate Mungu.
if you have not desired God. First you get God.
Utele wa kwanza ni Mungu ndani yako,
The first plenty is God inside of you.
kuishi maisha ya kiungu, kutembea kwa kiungu, neema ya Mungu ikufunike, uwepo wa Mungu uwe ndani yako, ushirika wako na Roho Mtakatifu.
To live a life, the grace of God to cover you, the presence of God to be inside of you, your fellowship with the Holy Spirit.
Watu wanapokuona wamuone Roho.
When people see you, see the Spirit.
Hata tembea yako iwe tembea ya Roho,
Even your walk, be this the walk of the Spirit.
kwa sababu Roho akichukua nafasi, popote unapoingia Roho ameingia.
Because when the Spirit takes over, anywhere you enter, the Spirit has entered.
Unachokitamka Roho ametamka.
What you speak, the Spirit has spoken.
Mikono yako kile inachogusa Roho amegusa.
Your hands, whatever you touch, the Spirit touch.
Sio rahisi kufeli wewe kama mikono yako ni Roho Mtakatifu anayeshikilia.
It is not easy to fail. If your hands is the Spirit, that it's not easy to fail.
Sio rahisi kufeli kama miguu yako Roho Mtakatifu anaiendesha, kama macho yako Roho Mtakatifu anaiendesha.
If you
Ina maana utaona kama Roho anavyoona. Utaona fursa za biashara, utaona fursa za biashara, utaona milango iliyo wazi mahali ambapo wengine hawaoni milango. Wewe Maria utaona mlango wa biashara, utaona mlango wa mafanikio, utaona njia, utaona hapa nikichimba kisima ninapata biashara. Na ukianza kuona kama Roho anavyoona, utele unakuja.
And if you start seeing like the way the Spirit is, you cannot lose opportunities.
Hupotezi fursa, hupotezi fursa. Hautaingia kwa marafiki wabaya, hautakutana na watu wa kukufisha, bali utatembea katika nguvu na ushindi.
You cannot enter into bad friends. You cannot meet people, but you walk in power and victory.
Kwanza roho yako ifanikiwe.
First, your heart to succeed.